Ndoa ya Jacqueline Wolper moto bado unawaka na unawaka tena mara baada ya Rich Mitindo kuambiwa amchukue mwanaye na amekataa kwamba hana watoto watatu, yani kwa maana hana mtoto mwingine nje zaidi ya watoto wawili ambao yuko nao na Jacqueline Wolper. Lakini pia Jacqueline Wolper ametoa jibu na kumjibu pia Rich Mitindo kwamba asije akajichanganya kumleta huyo mtoto nyumbani kwake, kwa sababu Jacqueline Wolper atajivunia ama atajichukulia dhambi za bure za kupiga ama kumuua mtoto wa watu bure. Amemwomba huyo mtoto ampeleke kwa mama yake Jacqueline Wolper au amwache kwa mama yake huyo huyo mtoto ili amani izidi kutawala. Da! Mazito kweli kweli haya. Siku ya jana mara baada ya mambo kuwa mazito na mengi kwa upande wa Rich Mitindo, ambapo kuna baadhi ya story tulianza kuzisikia mapema tu kwamba bwana Rich Mitindo ana mtoto mwingine nje tofauti na watoto wawili ambao amezaa na Jacqueline Wolper, though hakuwahi kumweka wazi Jackie. Bana, mambo yamezidi kuwa mazito. Sasa kuna hii video ambayo Rich Mitindo aliiposti akiwa kwenye gari yeye pamoja na Jacqueline Wolper. Humo ndani walikuwa wanasikiliza nyimbo ya Diamond Platnumz. Hii nyimbo inaitwa Chitaki, ni nyimbo ambayo imetoka juzi kati hapa bwana, au vipi? Sasa humo ndani kuna verse moja ukisikiliza vizuri, Diamond Platnumz anasema eti wanaosema Namra Zuchu ni waongo wananisigizia. Sasa amebadilisha ile verse, Rich Mitindo anasema wanaozusha ni na watoto watatu wa nje, anasema ni waongo, amebadilisha pale kwenye ile verse. Sasa Jacqueline Wolper anafikiri huenda amegundua kwamba huenda kuwa kuna ukweli kwa taarifa hizi za mumewe kuwa na mtoto mwingine nje, labda jamaa anaogopa kuziweka wazi kwa kuogopa ndoa yake itaingia matatizoni na majaribuni pia. Humu ndani pia Aunty Ezekiel anahusishwa kwamba yeye ndo alikuwa kuadi pia wa huyu mwanamke ambaye amezaa na Rich Mitindo, japo Rich amekuwa anaficha. Jacqueline Wolper amejibu hapa. Nimekujuza kile ambacho amekizungumza Jacqueline Wolper, inabidi nisome na unisikilize pia kwa makini, kwa sababu amekubali, amekataa in short kwamba hahitaji kumuona huyu mtoto wa Rich Mitindo analetwa nyumbani kwake, kwa sababu asije akajipatia dhambi za kupiga ama kuua kiumbe cha Mungu. Bana, mambo ni makubwa na ni mazito haya. Hii ni ndoa ambayo imekuwa na masekeseke mengi, though pia wanajitahidi kupambana nayo ndani kwa ndani huko, kuhakikisha wanampisha shetani siku ipite, lakini mambo ni mazito mazito tena. Mazito kweli bana. Sasa Jacqueline Wolper in short pia nimeona amemshauri mume wake kwamba taarifa ambazo zinatoka kwamba mumewe ana mtoto wa nje, anasema asikatae kama ni kweli, hiyo ni baraka. Kuna watu wanatafuta mtoto hata mmoja hawampati. Kwa hiyo amemshauri mumewe asimkatae huyo mtoto, amchukue, lakini amemwomba asimlete nyumbani kwao wanapoishi yeye pamoja na mumewe, kwa sababu atamsababishia Jackie kuchuma dhambi za bure, kwa sababu huyu mtoto atakuja kupigwa kitu kizito bana bana. Kuna neno kaliandika Jackie hapa na alisoma kama lilivyoandikwa, wote anaambia alikuwa anamaanisha nini, maana kuna kitu amesema nisije nikampiga hiki kitu huyu mtoto bana. Tuwaombee hawa ni ndugu zetu Bongo Movie hawa, pamoja na ndugu yetu mwanamitindo wa kuitwa Rich. Nafikiri kuna kila sababu pia mimi ya kupita na ujumbe huu kutoka kwa Mrs. Rich Mitindo bana. Da, tumuombe sana Mwenyezi Mungu, haya mambo ni mazito kweli. Wasije wakafikia huko bana, au vipi? Sasa napita na ujumbe kutoka kwa Jacqueline Wolper ambao ameusindikiza na hii video ambayo Rich Mitindo alikuwa akizungumza kwamba wanaozusha yeye na watoto watatu ni waongo. Bana. Sasa Jacqueline Wolper ameandika, ghafla sana, kubali wenzio wanatamani hata mmoja na wapate, sio tu si hilo ni baraka, ila usimlete kwangu. Anasema mpeleke kwetu au kwenu, nisije mpiga masingi bure. Maraika masingi bana, mnayafahamu? Bana Jackie amesema asije akampiga bure masingi huyu malaika wa watu. Amemshauri mmewe kwamba kama vipi, kama anaona inafaa ampeleke huyo malaika nyumbani kwao ili kupunguza matatizo, yani ampeleke akakae na mamake Jacqueline Wolper, atamtunza tu, lakini au ampeleke kwa mamake mwenyewe Rich Mitindo akamtunze huko kwa bibi yake, lakini asimlete nyumbani kwa sababu atampiga masingi. Nimetamani unijuze ni nini maana ya masingi ambayo Jacqueline Wolper ameyazungumza. Ukiwa kama mwanamke, jaribu kuvaa viatu vya Jacqueline Wolper, alafu unaambie kama inawezekana wewe kukabiliana na hizi changamoto ambazo Jackie anazidi kukutana nazo kwenye ndoa yake. Kubwa zaidi sasa hivi ni baada ya kujuzwa kwamba mumewe ana mtoto mwingine nje ambaye hajamweka wazi mpaka sasa hivi, na Jackie amesema anaomba huyu mtoto apelekwe Kwa mamake Rich, asije akapigwa masingi bure, malaika wa watu. Dada wa watu hayuko tayari kuchukua mazambi ya bure, lakini yuko tayari kufahamu huyu mtoto. Kitu kingine Jackie anatujuza kwamba hii taarifa ni ghafla mno, na ameandika hapo chini kwamba ghafla sana, lakini anasema mtoto ni baraka. Kuna watu wanatafuta mtoto hata mmoja na hawampati. Ukikumbuka Jacqueline Wolper ni moja kati ya wanawake ambao walipitia kwenye nyakati ngumu sana walipokuwa wakihitaji kupata watoto, mpaka leo amefanikiwa kupata watoto. Anaelewa namna ambavyo watoto wanauma. Kwa hivyo amemshauri mumewe aweze kuzingatia kipi cha kufanya, ila asimlete nyumbani kwake kwa sababu atampigia masingi bure malaika wa watu. Bana, tuiombee ndoa ya dada yetu kipenzi Jacqueline Wolper, mitihani inazidi kuongezeka.